Kwa jina anaitwa Mhandisi Doto Chacha John, meneja wa TANROADS mkoa wa Mtwara. Tulipokea ugeni kutoka Benki ya Dunia na wataalamu kutoka TANROADS makao makuu. Ujio wao wamekuja kutembelea miradi ambayo inaenda kufadhiliwa na Benki ya Dunia, miradi mitatu ambayo ni ya madaraja ambayo iliharibiwa na mvua za El-Nino na kimbunga cha Hidaya, ambayo ni madaraja ya Lukuledi, Maparawe na daraja la Njawara, pamoja na mradi mkubwa wa ukarabati wa barabara yetu ya zamani ambayo inaitwa Mtwara Mingoyo Masasi yenye urefu wa kilomita 200. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea ufadhili kutoka Benki ya Dunia na imepanga kutumia sehemu ya ufadhili huo kutekeleza ukarabati wa barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi yenye urefu kilomita 200. Mpango wa serikali ni kwamba inaijenga hiyo barabara kwa sababu barabara ni ya zamani, imeshachoka na inaenda kuijenga upya kabisa ili kusafirisha makaa ya mawe kutoka Songea kuja kwenye bandari yetu ya Mtwara ambayo imepanuliwa kwa kiasi kikubwa. Na vile vile ujenzi wa barabara hii itapunguza muda wa usafiri kwa sababu ishachoka, kuna mashimo mengi, na itaongeza pia usalama kwa watumiaji wa barabara. Itahusisha pia uwekaji wa miundombinu ya taa, barabara itaenda kupanuliwa, na mpango wa serikali ni kwamba itaweka wakandarasi wawili na itajenga mizani ya kisasa miwili, kwamba magari yanayosafirisha makaa ya mawe na bidhaa mbalimbali kupimwa haraka bila kuchelewa.
Kwa majina naitwa Engineer Michael Nkia, ni mchaji wa planning kutoka wakala barabara TANROADS Mtwara. Kwa mwaka huu tulipata changamoto za mvua za El-Nino pamoja na kimbunga Hidaya, ambapo maeneo mbalimbali yaliathirika. Kwa mkoa wa Mtwara tulishughulika na maeneo matatu ambao ni daraja la Njawara ambalo liko katika barabara yetu ya Mpeta Njawara. Daraja hili lilipata na shida ya mafuriko na sasa tunaenda kuliondoa au kulijenga lingine ili paweze kupitika kipindi chote cha mwaka. Daraja lingine ambalo limeathirika ni daraja letu la Maparawe. Daraja lile nalo liliathirika na mvua za El-Nino na mafuriko. Daraja hili nalo tunaenda kulitoa kwa maana ya kuondoa daraja lililoko la chuma ambalo kiukweli kwa sasa hivi kapasiti yake ni ndogo, halina uwezo wa kuruhusu magari yapite zaidi ya tani 10. Barabara zetu ambazo ni regional roads inakuwa inanyima uhuru magari mengine au uwezo wa magari mengine kupita. Sehemu nyingine ambayo iliathiriwa na mvua za mwaka huu ni eneo la mto Lukuledi au bonde la mto Lukuledi. Ile bonde lote lilijaa maji na pale pakakatika, na tunaenda pale sasa hivi kujenga daraja kubwa pamoja na box culvert zingine kama mbili zitakazosaidia daraja lile liweze kufanya kazi vizuri.
Napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa development partner ikiwemo World Bank kwa ufadhili kwa ajili ya kujenga barabara hii muhimu sana kwa uchumi wa wananchi wa Mtwara. Barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi yenye urefu wa kilomita 200.